Ethan akamsogelea kwanza, akamtandika busu la maana mno. Binti akaikataa pale, kisha akamwambia hivyo ni mwendawazimu eh? Ndiyo, mimi ni mwendawazimu kwa sababu nakufikiria wewe kila dakika mama. Mchizi akamwagika kila kitu kwamba anampenda sana. Sofia akaona huyu asio ananipanga, mwanzo si alikataa, akaondoka zake. Hii hapa ni episodi ya pili. Kama hujatazama episodi ya kwanza, bonyeza kipop-up kinakuja hapo juu mkono wa kulia, ukatazame kwanza episodi ya kwanza. Okay, tuendelee na episodi ya pili. Huku Sofia akaja kukutana na rafiki yake Amelia, akamueleza kila kitu kilichoendelea kati yake na Ethan. Sofia akasema haelewi afanye nini mpaka sasa hivi. Mbona ni rahisi tu, hiyo ni kama zawadi. Ulitaka mwanaume wa kukuoa, si ndio? Sawa, lakini ni ndoa bandia tu. Ni sawa, lakini Ethan ameonyesha kukupenda, anakuhitaji. Mpe huo mkataba sasa. Akasema mkataba nimempa Ryan tayari. Hapo una machaguo mawili sasa. Mhudumu wa baa aliyekuvutia zaidi au Ethan mtanashati mwenye ujasiri na mwenye kazi nzuri. Hapo utapima wewe, sawa? Sofia akasema Ryan sio tajiri, lakini ni mtu mzuri sana na nimempenda mno. Binti akashindwa kuchagua kabisa. Akamwambia Ethan anapatikana kwa wepesi sana, pia atasaidia kwenye kampuni kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Amelia akamshawishi sana Sofia ili wampate tu Ethan, na huyo muuza bao ampige chini tu. Akamuuliza vipi sasa, tumpigie Ethan? Sofia akabaki anatabasamu tu. Kweli bana, Ethan aliitwa na walikuja kuonana na binti huku. Sofia akaanza kuzungumzia kuhusu jana. Ethan akadakia pale, nisamee tu kwa siku ya jana, sawa? Sikudhamiria kufanya hivyo. Hakuna haja ya kuomba msamaha bana eh. Nimefikiria kuhusu hilo swala lakini ninaogopa sana. Kampuni iko kwenye hatari ya kuchukuliwa sasa. Mchizi akasema nakuelewa eh. Nilichokiongea jana nilikuwa namaanisha kabisa, lakini sikutaka kukulazimisha hata kidogo. Sofia akasema kwa sasa yuko tayari kabisa. Ethan anacheka tu. Hakutegemea kabisa kitu kama hichi. Akasema sasa unapaswa kukutana na familia yangu kwa sasa. Sofia hakuwa tayari kabisa kwa hicho kitu, kwa sababu hicho kitu kwake sio serious kihivyo. Yeye anataka ndoa bandia tu, na anataka ndoa kwa ajili ya kukamilisha huo umiliki wa kampuni na nini, basi hivyo tu. Mchizi akamtandika soga za uso nyingi mno. Kisha wakaelewana tu kwamba watafuata hatua zote taratibu, kuzugazuga pale na nini, wakapata utamaduni na nini. Nyie mapenzi ya kweli haya. Kisha mchizi akaondoka zake. Sofia alibaki anatabasamu mno. Haya bana, kwake ikawa ni burudani. Leo walikuja kwenye kikao tena. Walipomaliza tu, mwenyekiti wa bodi ambaye ni Sofia sasa akasema, nina taarifa kwenu nzuri. Kwa sasa nimechumbiwa. Watu ni makofi tu. Cheki babako alivyokasirika mzee. Umechumbiwa na nani wewe? Ni mtu ambaye nyewe wote nadhani mnamfahamu. Yeye anaitwa Ethan Kur, yuko katika kitengo cha sheria. Kisha binti akaendelea kutoa taarifa nyingi pale kuhusu uchumba wake mpaka kuelekea kwenye ndoa kabisa. Kwa hiyo taarifa wakawa wameipata kinamna hiyo. Mjuba roho yake inauma ikuridhika kabisa. Akamuita sekretari pale na nini, akampatia pale maelekezo na nini, lakini hatukufanikiwa kabisa kusikia alichokuwa anakiongea. Hey, haya bana. Baadaye tunamwona Ethan ameletwa kwa mchizi. Victor Koka akajifanya ni mtu mwema sana. Karibu karibu kae mkuu, karibu. Keti hapa. Ethan akaketi. Nimesikia habari zako bana eh? Habari zinazoendelea kuhusu wewe na Sofia bwana. Mchizi akasema ndio ndio mzee eh? Na hii sio game, ni serious kabisa. Naelewa sio mchezo huo. Sasa lakini kwako ni jambo rahisi. Mzee akavuta bahasha kwanza. Sasa sikia, hii ni yako. Ninachohitaji mimi, naomba ucheleweshe mipango yote ya harusi kwa muda kidogo. Kumbuka huyu ni baba mdogo wa Sofia jamani. Likamshawishi pale na nini? Na pia naweza kukusaidia katika hilo. Cha muhimu tu siku ya ndoa wewe usitokee kabisa, sawa? Ethan akarudisha ule mzigo. Jamaa likawaka. Ndio nini hiki sasa eh? Ndio nini nakuuliza? Lakini mkuu, siwezi kufanya hivyo kwa Sofia bwana. Bwana Ethan eh? Hii unaweza kuona ni kama kibahasha tu. Lakini sikia, hii ni ndogo kwa wakati huu. Lakini kama utafanikiwa issue yangu na kuahidi utapokea bahasha kubwa na nene kabisa zaidi ya hii. Ethan akasema samahani, siwezi kufanya kitu kama hicho mkuu. Kisa akamwambia kwani uone wewe mzee? Yeye anakutumia tu. Hichi ndo kitu ambacho yeye anakijali peke yake. Sikia wewe jamaa, huku anarudisha ile pesa. Hem, jisaidie wewe mwenyewe. Fikiria kuhusu maisha yako. Mfikirie mama yako pamoja na baba yako. Aliposema kuhusu wazazi wake mchizi akatulia kabisa. Yaani akakauka kinyama. Hebu wafanye wajivunie wewe bana eh? Na kuacha ufikirie kwa muda kidogo. Mzee akanyanyuka kisha akachimba zake. Hey, huyu jamaa. Hem, comment hapo. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Mimi nishaanza kumtilia mashaka sana Ethan. Huku nako Sofia akampigia Rani, yule jamaa wa baa sasa, kisha akamwambia waachane na hilo swala la kuoana sasa eh? Ameshapata mtu mwingine kabisa ambaye anamfaa. Hey, mchizi akasema sawa, hilo ni jambo zuri pia. Kwa hiyo sasa hapa Sofia ni kama anabeti tu. Mchizi kule ameanza kupewa hongo na nini. Haya bana, ngoja tuone kama mchongo utakamilika. Sasa alichokuwa anafanya binti Sofia, anajitahidi kabisa kuhendwa hao watu wote wawili.
Mchizi Ryan akapewa nafasi kama rafiki tu, na yeye akawa anaiplay vizuri sana. Anahakikisha binti anafurahi na kucheka akiwa naye tu, binti anatakiwa awe salama. Huku nako mchizi akawa amechukua nafasi ya mume mtarajiwa kwa Sofia. Ebane, mambo ikawa moto sana mzee, mazoea yakawa mengi na nini, huku urafiki, mara kesho yuko kwa mupenzi. Ebane, mambo yakawa ni moto sana. Kwa hiyo Sofia akawa ameweka mazingira hayo kwa wote wawili. Huko ofisini kwenye uchunguzi wao wakagundua kuhusu urafiki wake kati ya Ryan pamoja na Sofia, yaani yule mtu wa baa pamoja na Sofia. Secretary akasema afu ni mhudumu wa baa tu yule. Safi, chunguza zaidi, nataka kujua zaidi kuhusu huyo jamaa, sawa? Secretary akasema sawa, hiyo haina shida kabisa mkuu. Leo tena Sofia akampigia Ethan. Tulitakiwa kupanga kuhusu ndoa sasa. Mchizi akamwambia nitakuwa nje ya mji kwa muda kidogo. Kwa muda gani sasa utakuwa huko? Ethan akasema kama mwezi hivi. Mwezi tena? Mbona kama Ethan ameshachukua ile pesa? Anataka aanze kupeleka mambo kama mzee anavyotaka. Sofia akasema tunapaswa kuwa tumefunga ndoa kwa huo muda ambao wewe unasema utakuwa huko. Mchizi akasema hii ni kazi na wakili Margaret ndo ameniagiza. Kwa hiyo ni muhimu sana. Binti akashtuka. Margaret ndio yule mwanasheria aliyemgomea sana kuhusu kumsaidia, si ndio? Akauliza, anashirikiana na Victor Koka? Hapana, mchizi akagoma kabisa. Hey, mazee, hapo kuna mchongo unaendelea. Mguu kwa mguu mpaka kwa Victor Koka. Sikia wewe mzee, hata ukitumia mbinu gani kujaribu, hutoweza kabisa kuniangusha. Nitakuwa juu yako kila siku. Kila oso, eh? Akimaanisha Mungu aepushe hii. Sofia akamchana pale pale kwamba anko wewe ni mtu mbaya sana, eh? Nafikiri hata babangu hakujua kama wewe ni mchoyo kiasi hiki. Huu urithi ni wa kwangu na utabaki kuwa wa kwangu. Lakini kama sijakusaini mpaka uolewe. Vipi? Umeolewa sasa? Umeolewa? Lazima nitaolewa tu ba mdogo. Sikiliza maneno yangu na uyakalili kabisa, na hakuna kitu utakifanya. Sofia akaondoka tu. Hey, mzee kichwa kikao kinamuuma mzee. Yaani hii mali anataka imiliki yeye. Lakini akiwa hapa anawaza, akasema kwamba sikutaka damu mkononi mwangu tena. Lakini Sofia huniachi kabisa na chaguo sahihi. Hey, haya maneno yana maana gani? Kwamba amewahi kuhusika kwenye kumwaga damu ya mtu yeyote? Hebu ngoja tuone tu hapo mbele, tutaelewana tu. Hii hapa siku Sofia anatembea zake hapa huku anaongea na simu, yuko bize kinyama, na alikuwa amekuja kuonana na Ryan. Wakati anataka avuke barabara ili akakutane na mchizi, ghafla kaduaa mzee, kisha Ryan akafika na mpitia. Hey, ilikuwa ni kidogo tu manusura agongwe na gari mazee. Haya bana. Baadaye kidogo tunamwona ameletwa mpaka nyumbani kwake na huyu mchizi pamoja na rafiki yake Amelia. Huu mchongo wa kugongwa na gari bila shaka Victor Koka amehusika kabisa mazee, si ndio eh? Ryan ilibidi tu awe karibu na Sofia na nini kumpikia pikia pale, akawa anamhudumia kwa kila kitu. Kumbuka tu Ethan hayuko mjini Lagos. Ameenda huko kama alivyosema kwamba ameagizwa na wakili Margaret. Mchizi alijitahidi sana kumjali huyu mwanamke. Rafiki yake pia hakumwacha, alikuwa naye sambamba, hakutaka amwache kabisa kwa wakati huu ambapo binti alikuwa anaumwa. Ryan kujikuta mtaalamu pale na nini, alimsaidia sana huyu mwanamke mpaka pale alipopata nafuu na akapona kabisa mazee. Auti nyingi na nini. Jamani, mwezi ni mrefu, Ethan bado hajarudi mpaka sasa hivi eti. Haya bana, kumjali kukaongezeka mno na nini, wakatoka level za urafiki wakajisahau mazee. Mishipa ikasukuma damu nyingi mno, basi hisia zikawa zimejaza kibaba mazee. Kabla hawajaendelea kufanya makuu, kengele ikalia. Sofia akaenda kufungua mlango. Alikuwa ni Ethan bana. Mchizi amerejea Lagos. Wakiwa wanasalimiana salimiana pale, Ryan naye akatoka kule alikokuwa amejificha. Mchizi akasalimia tu, lakini Ethan amekula buyu tu, yani hakutaka mazoea. Ethan, huyu ni Ryan. Ryan, huyu ni Ethan, wakili wa kampuni yetu, pia ndo mtu ambaye anategemea kuwa mume wangu. Sawa sawa, ni vizuri kukutana na wewe Ethan. Mchizi akamuuliza, huyu ni mhudumu wa baa kweli? Nilikwambia aliokoa maisha yangu, lakini akamwambia aondoke tu. Mchizi akaomba atoke tu, aondoke hapa wapishe. Kweli bana, mchizi akabidi atoke. Nitakupigia eh? Akamtandika busu moja safi na nini kabla hajaondoka. Mchizi hamu hana, mzee anamezea mate kwa ndani sana. Walipobaki peke yao sasa, mchizi akauliza, hivi ni kitu gani sasa unanifanyia? Anakubusu mbele yangu na unamruhusu afanye kitu kama hicho? Wakapandishiana moto pale na nini. Mwisho wa siku binti akataka aondoke. Mchizi akamzuia na akamvuta. Ikabidi yeye ndo ashuke sana na akaanza kumuomba msamaha. Ila mapenzi, akambusu pale pale alipombusu Ryan. Mchizi akaendelea kuomba tu msamaha, akambembeleza sana mwanamke wake. Kisha akasema, nina taarifa njema kwa sasa. Nilipigiwa simu kutoka ofisi za sajili. Tumepata tarehe ya harusi kabisa. Sofia akasema hiyo ni nzuri sana. Lakini Sofia anaonekana kutochangamka kabisa. Mchizi akasema, kwa hili swala tusherekee sasa. Binti akasema sawa, ngoja nikalete vinywaji. Mchizi akasema hapana, tulia bana eh? Tulia my princess, nitafuata mama, sawa eh? Kisha akaanza kuvuta lile paji la uso ambapo mchizi alimbusu. Kisha naye akatandika busu lingine kwa umakini sana. Naye ikabidi afuate sasa hivyo vinywaji ili washerekee. Lakini binti hana uhakika kabisa na huyu jamaa. Hofu nyingi, uoga wa kutosha mzee. Anyway, tutajua hapo mbele kitatokea nini.
Leo Ethan moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Ryan mazee. Mchizi huko busy pale na nini. Ethan akamuita. Barman. Mchizi alipogeuka anakutana na Ethan. Mchizi akasema Ethan, huku anaangalia kushoto na kulia. Vipi, naweza kukusaidia kitu chochote mkuu? Kaa mbali na Sofia tu. Sawa eh? Samani, unasema nini? Mimi na yeye tunategemea kufunga ndoa hivi karibuni. Akasema sawa, lakini unafahamu hii si ndoa halisi, si ndio? Oh, ndo alivyokuambia, si ndio eh? Sikiliza wewe mzee. Sielewi kinachoendelea kati yako wewe pamoja na mke wangu mtarajiwa. Lieni akasema, nafikiri unapaswa kumchukua Sofia kisha ukaongee naye mwenyewe. Sasa sikiliza ndugu mtazamaji, ikitokea umekutana na scenario kama hii, mapenzi ndugu yangu halazimishwi. Upasi kumfuata mtu mwingine eti mkataze asiwe karibu na mpenzi wako. Sikiliza, kama mpenzi wako anakupenda na kukuheshimu, basi yeye mwenyewe tu bila kushurutishwa atakaa mbali na mtu ambaye hana umuhimu kwenye maisha yake au kwenye mahusiano yenu. Kwa hiyo Ethan akamuonya sana mchizi pale akae mbali na Sofia. Akamwambia kwamba ishi katika viwango vyako. Kisha mchizi akaondoka. Ara? Hii ni kavu mzee. Huko ofisini Ethan anacheka sana pamoja na Victor Koka. Ni kama wako sawa kwa sasa hivi eh? Likampatia hongera sana. Ndoa yako imekaribia sasa. Ethan akashukuru tu kwa msaada wake ambapo amemsaidia mpaka hivi sasa. Unaona sasa? Hiyo ndio sababu unapaswa kuwa upande wangu wewe. Mchizi shukrani zikawa nyingi mno. Sasa huyu jamaa kumbe mshahara umepanda, marupurupu ya kutosha na vitu vidogo vidogo sasa hivi sio shida zake. Sikia, na mwisho wa siku habari ya ndoa imetapakaa mpaka sasa hivi, lakini habari ambazo mimi nataka nizisikie ni kwamba umeachana na Sofia. Linacheka tu. Mchizi naye akawa anacheka cheka tu. Akauliza, ni hii hii leo? Hapana bana, eh? Hatuwezi kufanya hivyo hivyo leo. Sikia, leo hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Lakini kuanzia kesho nenda unapotaka wewe, mimi nitakusaidia hata kuita waandishi wa habari. Weka hadharani kabisa umeachana na huyo binti, sawa? Ethan akacheka tu. Lakini kumbe huyu jamani mshenzi kiasi hiki eh? Kisha wakaelewana pale na nini, mchizi akawa anataka atoke. Mzee akamsifia sana, hey, Ethan, mtoto ambaye unanielewa zaidi. Ikabidi aondoke. Alipofungua mlango tu, Mzee, kumbe kila kitu alichokiona kiongea binti alikisikia. Mchizi akasema nitakuelezea tu mama eh. Ila Ethan, sasa hapo utaongea nini mzee? Sofia ikabidi aondoke zake tu. Mwamba anatoa macho, Lizelle ikabidi licheke tu. Hana cha kumsaidia mpaka sasa hivi. Hey, ikawa noma mzee. Hapa ishakuwa ngoma ngumu kwao wote. Lakini Sofia alikuja moja kwa moja mpaka kwa Ryan. Akaomba ongee naye tu. Mchizi kwa kuwa alikuwa amepotezewa kwa muda mrefu, akawa amekasirika na amenuna sana. Lakini pia akamwambia kwamba mimi bado niko busy sana. Sofia akasema nitakusubiri tu mpaka utakapokuwa umemaliza. Hey, basi ikabidi mchizi aulize nini kinaendelea? Uko sawa kweli? Akasema niko sawa ndio, lakini sijai kuwa bora hata siku moja. Kwa nini sasa? Kinaendelea nini Sofia hapa? Lani, sitaki kufanya uamuzi ambao nitakuja kujutia maisha yangu yote. Kimetokea nini aisee, nielekeze. Akasema Ethan amenisaliti sasa. Moyoni Jamali nasema nilijua tu kuna muoaji pale basi. Lakini sikia, hiyo si kwa sababu niko hapa. Ningeweza kulimaliza mimi mwenyewe huko siku nyingi tu. Akamsogelea kwa ajili ya furaha yangu. Sijali kuhusu mwisho wa hiyo tarehe ya siku yangu ya kuzaliwa. Pia sijali matarajio ya watu kuhusu mimi. Sijali kabisa watu wanajisikiaje kuhusu mimi tena. Wewe ndio unanifanya niwe na furaha Ryan. Eh? Pia nimeanza kuona maisha hayana maana sana bila wewe. Nakupenda Ryan. Mazee, muheshimu sana mtu ambaye anakuambia kwamba haoni maana ya maisha pasipo wewe. Hey, anamaanisha vingi. Huyo mchizi anakupenda mazee. Mchizi naye akasema anampenda sana. Licha yote aliyotokea hayo, nilikuwa navumilia tu, na hivyo ni kwa sababu nakupenda sana. Mengine wakamwachia Mungu, akapata utamaduni baridi pale na nini. Nyie, Mungu atuonekanie na sisi basi. Aya, siku zikapita bana. Leo ndo ile siku ya kuzaliwa ya Sofia. Alisalimia wageni pale na nini, watu wamekusanyika ni wengi mno. Ethan naye alikuwepo pale pale, naye akamsogelea binti na alikuja kuomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea. Binti akasema hakuna shida eh? Mimi sikutaka kufanya ujione kwamba wewe umepoteza kila kitu. Kwa hiyo mimi hayo nishapoteza. Sofia hakuwa na noma kabisa na alimsamee mazima. Victor Koka naye alikuwa pale pale kama kawaida yake. Kisha akaanza kuongea ongea na kumchimba mikwala pale kuhusu kampuni na nini, lakini rafiki yake Amelia akachapa tangazo pale na nini, akawashukuru watu wote kwa kufika na kuungana pamoja na Sofia kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini akamwomba Sofia asogee mbele kisha aongee baadhi ya vitu. Sofia akasogea kisha akawashukuru kwa ujio wao wote pale waliofika kumsupport na nini, lakini hakuishia hapo. Akaamua kumtambulisha mpenzi wake mpya. Mazee, watu ni makofi tu. Hey, mchizi huyo hapa. Alitambulishwa kwa heshima sana. Sifa nyingi, mara my chocolate, mara my desire. Kila sifa ambayo jamaa alistahili kutolewa basi alipewa pale kwa heshima sana.
Victor Koka akatoka nje amekasirika kinyama, hakuweza kuvumilia hichi kitu. Akatoka kupiga simu, sijui hata alikuwa anampigia nani. Lakini kila akipiga simu, simu haiokotwi mazee. Akajiuliza nini shida hapa kinaendelea. Akiwa pale elewe anaendelea kupiga simu zake, ghafla polisi hao wamemkamata mtu anamgaragaza vibaya mno. Koka akauliza kinaendelea nini hapa? Huyo mwanamke akasema samahani sana Victor Koka, samahani mzee. Kisha tunaonyeshwa sasa ilivyokuwa hapo mwanzo. Huyo mwanamke alikamatwa na hao askari kwa jaribio la mauaji mazee. Lakini huyo mwanamke akaanza kujitetea, haikuwa ni mimi kabisa. Haikuwa dhamira yangu, naombeni mniamini tu. Machizi walipoona asemi wakataka kumrudisha lock up. Akasema nitaongea, subirini basi. Haikuwa wazo langu, nitazungumza tu, nitaongea kila kitu hapa. Nataka tu mniahidi kwamba hamtonipa adhabu nyingine tofauti. Wakamwambia ongea bwana, ongea, sisi tuna kazi zingine za kukamata samaki wakubwa wakubwa. Akasema mimi mwenyewe pia na samaki mkubwa. Sikia, ni bosi wangu Victor Koka. Alinipatia milioni 5 nimlipe dereva ili amuue tu Sofia, mtoto wa kaka yake huyo. Hey, subirini wakuu. Akasema pia alimuua kaka yake kwa mto. Akaongea yote na ushahidi pia, mara picha mpaka mavazi aliyofanyia siku ya mauaji. Akasema mpaka magloves yote, kila kitu anayo. Pia nafahamu kuhusu ubadhirifu wake wa ndani. Hey, kumbe lile jamani jambazi kiasi hicho. Kwa hiyo kila kitu kikamwagika pale. Kwa hiyo huku kwenye sherehe sasa watu wakaanza kujaa, mara Ryan, mara binti, kila mtu akawa pale. Mr. Victor Koka huko chini ya ulinzi kwa kosa la kumuua Austrian Koka ambaye ni kaka yake sasa, na jaribio la kumuua Sofia Koka. Hey, nini hiki mazee? Sofia hakuelewa kabisa. Kwa nini umuue kaka yako kabisa wa damu wewe? Ila huyu jamaa ana roho ngumu sana ise. Unamuua kaka yako, pia unataka kumuua mpaka mtoto wa kaka yako. Mchiza akakamatwa pale na nini ili apelekwe tu huko. Ryan alibaki anambembeleza sana huyu mwanamke ise, na yeye ndio amebaki kuwa furaha yake peke yake. Baada ya siku nyingi, Sofia Koka alifika mpaka ofisini kwenye ile kampuni yake na mali zimerudi kwake mazee. Kwa sasa yeye ndio mmiliki wa Koka Enterprises, na hichi kitu kilimfurahisha sana ise. Kwa wepesi sana wakafanikiwa kuchukua zile mali na nini, urithi wote ukawa ni wa kwake. Haya mambo yakawa yamekamilika kabisa, na yeye ndo akawa mmiliki, yani CEO wa hii kampuni Koka Enterprises. Kwa kuwa hawana cha kupoteza mpaka sasa hivi, basi wakaamua kufanya utukutu tu pale mazee, ni humu tu. Kufikia hapo mimi sina la ziada, mimi nawaachia mtazame haka kakipande, au mnasemaje wakuu? Msiache kusubscribe hii channel ili upate mizigo mikali kama hii. Ulikuwa na mimi storyteller wako naitwa Dolphin, na hii ni JPM Movie. Bye, tukutane wakati mwingine.